Hello guys, mambo vipi? Natumai uko poa kabisa, lakini pia mimi niko poa kiasi. Kama unavyonisikia nipo katika hali ya mafua, utaniwia radhi kidogo. Sauti yangu haitakuwa sawa, lakini pia nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe katika chaneli yangu, basi hakikisha unafanya hivyo. Lakini pia kama utapenda mafunzo yangu ama somo langu la leo, usisahau kulike na ukashare, ukacomment kwa kile ambacho utakuwa umejifunza, itakuwa ni poa sana na tutakuwa pamoja. Lakini usisahau kushika alama ya kengele, kwani utakaposhika alama ya kengele basi utakuwa unapata notification za video zangu ama mafunzo yangu kila nitakapokuwa nikiposti, basi utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafunzo yangu ama video zangu. Leo nipo na somo zuri tofauti kidogo na siku zote, na somo langu la leo linahusiana na mazoezi matatu muhimu ambayo utayachukua na ukaweza kuzungusha kiuno chako vizuri pale utakapokuwa kitandani, basi kiuno chako kitakuwa kama feni. Si kila mwanamke anajua kukata kiuno. Kuna wanawake wengine wanaweza kukata kiuno cha muziki lakini sio kiuno cha kitandani. Kwa hiyo mazoezi nitakao kufundisha siku ya leo basi utakuwa ukiyafuata na unaweza kukakatika kiuno chako vizuri pale utakapokuwa kitandani, basi kiuno chako kitakuwa kama feni, inamaanisha utakuwa unazungusha kiuno vizuri kabisa. Zoezi la kwanza utanifuatana nami vizuri kwa makini kabisa. Tukianza na zoezi la kwanza, unaweza ukawa hivi, utachuchumaa chumbani kwako au sehemu yoyote ile ambayo utakuwa faragha, na maanisha unaweza ukawa peke yako. Utashika kitanda ama kiti huku umechuchumaa, utaanza kuzungusha kiuno chako taratibu kabisa, mfano unachora zero. Utazungusha kiuno chako ama kuchora sifuri, utazungusha kiuno chako vizuri taratibu, utazungusha taratibu, kisha utapumzika. Siku za mwanzo kiuno kitakuuma sana, ila ndo mwanzo hivyo utakuwa ni hodari baadaye, lakini siku za mwanzo utazungusha kwa mara 20, inamaanisha utashika kiti ama kitanda, utachuchumaa kidogo, utakuwa unazungusha vizuri kama unachora zero, unazungusha vizuri, utahesabu ule mzunguko uwe mara 20. Kwa hiyo utaacha hilo zoezi lako kwa siku hiyo. Lakini pia zoezi jingine la pili, utalala chali kitandani. Baada ya kulala chali, utaweka mikono yako yote shingoni, utainua mguu kwa mchoro wa V, utainua mguu vizuri kwa mchoro wa V kama vile upo leba kwa yule mwanamke ambao umeshawahi kujifungua. Utalalisha vizuri mgongo wako chali, utainua vizuri miguu yako, utaiweka kama V, na baadaye mikono utaiweka shingoni, nyuma ya shingo vizuri. Alafu utazungusha pia kiuno chako kama ulivyofanya mwanzo mara 20, utakizungusha vizuri kabisa, utazungusha mara 20 ama zaidi kama utapenda. Lakini kama ni mwanzo ukizungusha zaidi ya mara 20 basi utapelekea maumivu ya mgongo kama ni mtu ambaye hujazoea vizuri kukata kiuno, kwa sababu si kila mtu anajua kukata kiuno. Kuna wanawake wengine kiuno ni kigumu kabisa, ndio maana kuelekeza jinsi utakavyoweza kufanya mazoezi madogo madogo na kiuno chako kikawa kilaini, yani ukaweza kuzungusha kiuno vizuri. Kwa hiyo unaweza ukatumia mara 20 ama zaidi kama utaweza. Utazungusha vizuri kama unachora sifuri kwa kutumia makalio yako. Zoezi hili utalifanya kwa siku kadhaa, unaweza ukafanya kwa siku 2 ama siku 3. Utaendelea kuzungusha hivyo vizuri taratibu kabisa ukiwa peke yako, utazungusha vizuri taratibu kabisa, utakuwa unafanya hivyo. Unajua kwa nini kiuno kinakuwa kigumu? Kiuno kinakuwa kigumu maana hukifanyii mazoezi mara kwa mara. Yaani unazungusha kiuno vizuri kabisa unapokuwa mwenyewe peke yako unakifanyia mazoezi kiuno chako kinalainika, kinakuwa vizuri kabisa. Lakini pia zoezi lingine la tatu ambalo unaweza ukalifanya, unaweza ukafanya zoezi lingine kwa kuchuma boga. Hii ndo rahisi sana, yani kwa kuchuma boga ama chuma tembele ile ambayo umeinama, na baada ya kufanya hivyo utakuwa unachora sifuri. Unajua kuna kiuno kinatofautiana, kuna kiuno cha kucheza kama kucheza mziki, ndio maana unakuta mtu kwenye mziki anakatika vizuri, lakini kitandani ni zero kabisa. Kwa hiyo utainama, hiyo ni zoezi la tatu, utainama kama chuma mboga ama chuma matembele ama chuma mchicha, na maanisha utainama ile doggy style, utazungusha makalio yako Utazungusha vizuri, utakuwa unazungusha kwa kuchora sifuri. Yaani unapotaka kujua kukatika kiuno, usikatike mfano unacheza mziki, unakatika mfano unaimagine kwenye akili yako kwamba unachora zero ama sifuri, unachora zero ama sifuri. Kwa hiyo utakuwa unazungusha taratibu vizuri kabisa, utajifunza hivyo kila mara. Kwa hiyo kwa hayo mazoezi matatu utakapokuwa unayarudia mara kwa mara, utakuwa unajipa nyonga zako ulaini fulani hivi, na utakuwa unakufanya wewe kuja kuelewa kabisa ama kujua au kuwa hodari kitandani, kwa sababu utakuwa umejipa mazoezi. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo mara kwa mara, mara kwa mara. Hii somo nafundisha kwa wewe ambaye kiuno chako ni kigumu. Wengine wanasema kiuno kigumu, yani mwanamke hana kiuno kitandani. Wakati huo mwanamke ni kiuno kitandani. Mwanamke kama hujui kukata kiuno kitandani, basi wewe sio mwanamke, nakwambia. Unatakiwa ukate kiuno vizuri kwa kutumia hayo mazoezi matatu. Utakapokuwa unayarudia mara kwa mara, na imani utakuwa hodari wa kukata kiuno vizuri kabisa kitandani. Lakini pia kitandani si mwanaume peke yake anayesikia utamu. Kama hujui kukata kiuno kitandani, basi huwezi ukawa unafurahia tendo la ndoa. Unapokata kiuno wewe mwenyewe unakuwa ni fundi wa kukipeleka kile kitu sehemu husika, yaani unataka kifike wapi. Lakini pia ukiwa kitandani ukikata kiuno, ukikata mfano wa sifuri, unakuwa unajigusa zile sehemu ambazo wewe unataka uziguse. Kwa hiyo unakata vizuri kiuno chako taratibu, mfano unachora zero, unakata mwenyewe hiyo taratibu. Kwa hiyo hii inakufanya wewe usikie utamu, usikie ladha ya tendo la ndoa. Kwa mazoezi hayo matatu na imani utakuwa kabisa umejifunza na utakuwa umekwisha kuwa fundi ama umeshakuwa hodari wa kukata kiuno. Nadhani tutakuwa tumeelewana guys. Nawapenda sana. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe katika channel yangu, lakini pia kama utakuwa umependa somo langu, usiache kulike, usiache kushare na usiache kucomment kuhusiana na kile ambacho utakuwa umejifunza. Thank you guys.